Na mujambo na karibu mpenzi mtazamaji wa kituo chako nambari moja cha Sam TV. Aliyekuwa waziri wa elimu pamoja na waziri wa usalama wa ndani katika utawala uliopita Bwana Daktari Fred Matiang'i imeweza kuripotiwa kwamba ameweza kuondoka hapa nchini baada ya kuweza kupokea vitisho kwamba huenda akaweza kutiwa mbaroni baada ya kuweza kukosa kufika mbele ya tume ya DCI kuweza kuandikisha taarifa kuhusiana na taarifa ambayo waliweza kuitoa mwezi huu mnamo tarehe 8 mwezi wa pili kuliradhi, kipindi ambapo Bwana Matiang'i pamoja na usimamizi wake waliweza kusema kwamba waliweza kuvamiwa na maafisa wa polisi zaidi ya gari 5 ambao walikuwa wanataka kumtia mbaroni. Bwana Matiang'i inaripotiwa kwamba ameweza kuondoka hapa nchini kuelekea katika taifa la Marekani ambapo aliweza kuondoka kwa usaidizi wake kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya Bwana Raila Odinga ambaye aliweza kumwambia kwamba huenda akaweza kutiwa mbaroni wakati wowote baada ya kuweza kukosa kuitikia wito wa tume ya DCI ambayo iliweza kumuita kwa upelelezi zaidi, ambapo Bwana Matiang'i chini ama kupitia kwa wakili wake Danstan Omari aliweza kusema kwamba itakuwa ni fedheha kubwa zaidi kuweza kuona kiongozi huyu ambaye alikuwa anasimamia maafisa wa polisi hapa nchini kama vile DCI kuweza kufika katika tume hiyo kuweza kuandikisha taarifa kuhusiana na kile kioja kwamba maafisa waliweza kufahamia kwake. Siku ya leo tena, mpenzi mtazamaji, tarehe 28 mwezi wa pili, maafisa ama serikali imeweza kutangaza vita dhidi ya kuweza kukagua mali yote ambayo Daktari Fred Matiang'i aliweza kuyapata kuanzia mwaka 2012 mpaka mwaka 2022 kuweza kukagua kuona iwapo mali ambayo ako nayo aliweza kuyapata kwa njia ya halali. Zidi kupiga subscription na rejea na mengi zaidi. Jina langu nafahamika kama Sauti ya Taifa na hichi ndicho kituo chako nambari moja cha Sam TV.